Bwana sifiwe. Leo naongea juu ya usimkwaze ndugu yako. Kuna watu wengi huwa hawajali wakiwakwaza wenzao. Kuna mtu hakuna kitu hawezi akamfanya mwenzake, hawezi akaambia mwenzake, hajali kukwaza mwenzake. Kuna watu wanaweza kuuliza, ukisikia anything unasikia maybe kitu anything, yani unaweza kuenda kuambia yule mwingine chochote ili wewe moyo wako upone, ili wewe moyo wako uridhike, lakini unaacha mwingine kama ako na majeraha, unaacha yule mwingine kama yeye ameumia. Ni vizuri uwe unajali mwenzako. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8, anaongea juu ya chakula zile huwa zinatolewa miungu. Kuna watu wanajua kula zile chakula ni dhambi. Kuna wengine wanajua si dhambi, sababu miungu it's nothing, miungu si kitu. Paulo anasema ikiwa mwenzako dhamira yake ni dhaifu, ukikula hiyo chakula mbele yake utamuudhi. Wacha kukula hicho chakula ili usiudhi mwenzako, ili usiguze moyo wa mwenzako. Wewe ndiye unaangalia umulinzi wa moyo wa mwenzako. Je, nikienda niambie yule hii kitu, moyo wake utakuwa wapi? Moyo wake utaanguka, moyo wake utainama. Kuna watu wako na tabia kuambia mtu kila kitu. Mi wanasema mi naweza ambia mtu kila kitu, mi siogopi mtu. Lakini huyo mtu acha nikwambie, guza moyo wake, mwambie kitu yake kidogo tu, lakini yeye anaweza kwambia wengine chochote. Hao watu hawatakangi kuguzwa wao, hawatakangi kusikia mtu anaongea juu yao, lakini wengine anaweza akamwambia chochote. Ni vizuri uangalie mwenzako, kama vile unamwambia ataumia. Usivunje moyo wa mwenzako, wacha kuvunja moyo wa mwenzako. Paulo anasema, wacha nimalizie mstari wa mwisho. Kwa hivyo kama kile ninachokula kitamfanya ndugu yangu aanguke katika dhambi, sitakula nyama kamwe, nisije nikamfanya ndugu yangu anguke. Paulo anasema kama nikikula nyama, yani nyama ni kama kumaliza kile kitu napenda sana sana, maybe kusema, maybe kufanya. Kama mwenzako hafurahishwi na hizo, kama utafanya mwenzako anguke katika majaribu, wacha kukifanya. Kuwa mwangalizi wa moyo wa mwenzako, usimuudhi mwenzako. Maybe mume wako anapendi hii kitu na wewe hicho kitu ndicho unapenda, itakubidi uache hicho kitu. Maybe bibi yako hapendi hiki kitu na yeye ndicho unapenda, itakubidi uache. Maybe mwajiri wako, maybe wale kazini, maybe kanisani. Wacha kukwaza watu, wacha kukwaza ule moyo wa yule mwingine, usimfanye anguke kwa majaribu, maana ukiangusha yule mwingine kwa majaribu pia umeanguka. Mkwaso wewe unakwasa na unakwasa unayekwasa kwasana. Chunga moyo wa mwenzako, usiangushe hiyo dhamira dhaifu. Wacha tuangalie, unapoenda kuambia mtu kitu, moyo wake nitauacha wapi? Usifanye moyo wa mtu uvunjike, usifanye moyo wa mtu uanguke. Tafadhali angalia kile unaambia mwenzako, angalia nini unafanya kwa mwenzako, angalia moyo wa mwenzako. Mungu awabariki sana na watendee mema. Enda ujisomee yote 1 Corinthians 8, haina mistari nyingi, uweze kuelewa zaidi. Mungu awabariki. Nawapenda eh?